Wa gereza aliyeuawa katika eneo la Makongeni inadai uchunguzi wa mauaji ya jamaa yao kufanyika, ikisema kuwa polisi wanawaficha wahusika wa mauaji hayo. Familia hii sasa yaitaka mamlaka huru ya IPOA kuingilia kati ili kufanya uchunguzi. Afisa wa gereza Mugo Muthengi alifariki katika hospitali ya Nairobi tarehe 11 Oktoba baada ya kuvamiwa katika eneo la Makongeni mjini Thika. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Mugo Muthengi alithibitishwa kufariki katika hospitali ya Nairobi mnamo mwezi Oktoba tarehe 11 baada ya kushambuliwa katika eneo la Makongeni huko Thika. Polisi waliambia familia ya marehemu kwamba jamaa yao alishambuliwa na umati wakati akitembea kwenda nyumbani, lakini familia inadai kifo cha Muthengi kichunguzwe na mamlaka ya polisi huru ya IPOA. Afisa aliyefariki anasemekana kuripoti malalamishi dhidi ya afisa mwenzake mwanamke katika kituo hicho cha polisi, hali hiyo ikichangia jamaa zake kutoridhishwa na matokeo ya upasuaji yaliyofanyika katika kafani la Montezuma ambayo yalisema kuwa afisa huyu alivamiwa na kupigwa na umati. Aviki Muthengi, dadake marehemu, alisema kuwa kaka yake alikufa kwa kugongwa na silaha butu nyuma ya kichwa. Matokeo hayo yanapingana na maelezo ya polisi juu ya sababu ya kifo chake na inathibitisha lalama za familia kwamba marehemu huenda aliuawa na maafisa wa polisi waliokutana nao usiku huo. Kulingana na ripoti za DCI wa Thika, Muthengi aliwahi kuripoti malalamishi dhidi ya afisa mwanamke katika kituo hicho hicho cha polisi cha Thika. Malalamishi dhidi ya afisa mwanamke yalitokana na kesi ya ubakaji iliyowakilishwa katika kituo cha polisi dhidi ya afisa huyo ambaye alikuwa msimamizi wa gereza. Muthengi anasemekana kutembelea ofisi ya IAU huko Upper Hill, Nairobi mnamo Juni tarehe 19 na kuwasilisha malalamiko dhidi ya polisi huyo, akisema kuwa licha ya kesi hiyo ya ubakaji kuondolewa na mahakama, afisa huyo aliendelea kumtishia kuwa angeifufua. Alidai kuwa afisa huyo na maafisa wengine walipokea shilingi 40,000 kutoka kwa Muthengi za kutoifufua kesi hiyo. Kwa malalamishi yake, Muthengi alisema kuwa hata baada ya kupokea pesa hizo waliendelea kumuitisha pesa zaidi, ambapo aliuliza IAU ichunguze afisa huyo. Haviki dadake alisema kuwa familia inaamini kuwa kifo cha kaka yao kilihusishwa na malalamiko yake dhidi ya polisi huyo. Mwezi wa Oktoba tarehe 11, afisa Muthengi alikuwa ameshinda kwake katika makazi ya magereza ya Thika, ambapo muda wa saa 3 usiku Muthengi alimpigia mkewe ambaye alikuwa kwenye saluni huko Thika na kumjulisha kuwa anaondoka baada ya kupokea simu akimwambia kuwa ataelekea kazini katika mji wa Thika. Afisa Muthengi baadaye anasemekana kumpigia mkewe mwendo wa saa 5 usiku akimuuliza iwapo amerudi nyumbani. Hiyo ilikuwa mara ya mwisho kwa afisa Muthengi kuzungumza na mtu yeyote wa karibu wa familia yake. Aviki dadake alisema kuwa afisa mwenzake katika gereza la Thika baadaye alileta habari za kushangaza za nyakati za mwisho za Muthengi kwa mkewe mnamo saa 1 jioni. Askari huyo alifika nyumbani kwa Muthengi na kuuliza kitambulisho chake cha kazi na cha bima za hospitali. Haviki alisema kuwa habari ya awali iliyotolewa kwa familia na afisa huyo aliyeleta taarifa ya kupelekwa hospitali kwa Muthengi ni kwamba Muthengi alishambuliwa na maafisa wa polisi na kukimbizwa hospitalini huko Thika. Afisa huyo anasemekana kumwambia mkewe Muthengi kwamba anashughulikia suala hilo na kumwambia kuwa hana sababu ya kuhofia. Shadrack Kareria, Look Up TV, Nairobi.